Breez Online TV, the world comes to you.
Kwa kama kuna watu wanatarajia kwamba waitwe Ikulu kupongezwa, wewe usihangaike nao. Tafuta watu ambao wanatafuta Mungu aliyewaumba atambue nafasi ya kuwapa afya njema, ya kuwalinda na kuwaepusha na ajali, ya kuwapa kazi zinazowapa faida. Huyo ndiye Mungu anayemtafuta. Ndugu zangu, hakuna kitu kigumu kama mama aliambiwa mwanao atapona, lakini unatakiwa upate milioni 2 alafu hajui pa kuitoa. Hakuna kitu kigumu kama baba ambaye anashindwa kuonyesha wanaume wake kutetea afya ya mwanaye. Mimi naelewa. Na wanamwangalia mwanangu akipata mafua au homa, wasiwezi kulala chumbani, kwa sababu siwezi kuvumilia kumuona akiwa analia. Lakini najua hapa wako watu ambao wameteseka na watoto, kama ni mashamba wameuza, lakini hawajui hatima ya watoto hao. Kuna wengine wako hapa Dar es Salaam hana ndugu, gharama ya nauli yenyewe ni mchango. Watu hawa lazima tubebe mzigo wao, lazima tubebe huzuni yao, lazima tuyabebe mateso yao. Na kwa nini tunafanya hivyo? Ni kwa sababu tunamwakilisha Mungu. Mimi ni Mkristo, nakumbuka habari ya Yesu alipokuwa akipita, alipomkuta ndugu yake na dada yake na Lazaro analia ya kwamba rafiki yako ametutoka. Yesu alienda akamfufua Lazaro. Lakini kuna mahala Yesu alifika hatua akabeba maumivu na machungu aliyoyapata yule mama, kwa sababu alijua ni namna gani ambavyo kumpoteza mtu inavyoweza kuumiza si tu moyo bali na kubadilisha mfumo wa maisha. Kwa mimi namshukuru sana Mungu, na kwa niaba ya watoto ambao leo Dr. Kimei na kamati yangu niliyounda mmenipatia milioni 120, ni sawa na watoto 60. Ni zawadi kubwa sana na ya muhimu kwangu ya mwaka mpya 2020. Na nina imani ya kwamba kila Mtanzania ana nafasi ya kufanya kitu kwa ajili ya watoto hao. Hawakuchagua kuzaliwa hivi. Hakuna baba wala mama aliyeomba mwanaye awe katika mazingira hayo. Na kama Mungu amekuepusha wewe, jua amekuepusha ili uwe baraka kwa wengine. Kuna watu sasa hivi wanapanga safari, wanapanga matumizi makubwa ya pesa. Matumizi mengine makubwa hayana hata utukufu wa Mungu. Lakini pia wanao mipango kwa ajili ya 2020. Lakini kwa mujibu wa madaktari, na sio tu kwamba madaktari, vipimo, wako watoto kama hatutawashika mkono 2020 mwezi wa 5 wanaweza wasiuone, mwezi wa 4 wanaweza wasiuone, wala mwezi wa 7 wasiuone. Kwa nazidi kuwasihi wote ambao mtatusikia kupitia vyombo vya habari, tukubali nasi kufanyika baraka, tukubali kuwa sehemu ya kurejesha furaha kwa watoto hawa, tena bila kutarajia malipo yoyote.
Narudia, bila kutarajia malipo yoyote. Na kamati hii ambayo Dr. Kimei anaiongoza, yule ambaye yuko committed endelea naye, yule ambaye anaona yuko busy na mambo yake wala, lakini kichwani mwako Dr. Kimei, kumbuka maneno ya Mungu, anasema yuko tajiri mmoja aliyelima akavuna akajaza maghala yake yote, na ukafika wakati akasema sasa ni wakati wangu wa kula na kustarehe. Biblia inasema Mungu akauondoa akasema we mpumbavu, akakatisha na maisha yake. Kwa sababu Mungu hakumpa kile chakula ili ale yeye peke yake. Hakumpa ule utajiri ili yeye anufaike na familia yake, bali alimpa ili watu wengine wapate kula badala ya kubaki wanakula makombo na kufa na njaa. Lakini kama kuna maneno mengi yanasemwa, nilikuwa gerezani hukuja kuniona, nilipokuwa na njaa hukunipa chakula, na nilipokuwa uchi hukunipa maviko, maana ya nguo. Maneno haya bado yanatusihi katika maandiko ya Mungu ya kwamba tunavyotenda kwa hawa tunamtendea Mungu, kwa sababu watoto ni malaika wa Mungu. Mungu amewatambulisha kama malaika, na ndio maana kwenye familia ukipata mtoto unaona umepata baraka. Kuna imani ya kwamba wale wenye moyo, tena jambo hili wala hata sio la kushurutisha, wale wenye moyo watakao kuwa wako tayari, sisi twende nao, kwa sababu hatutafuti kuonekana kwa Dr. John Pombe Magufuli. Tunatafuta kukamilisha kazi ya uumbaji ya Mungu aliyeketi mahala patakatifu mbinguni. Na unajua ingeitwa tu hapa forum ya kwenda Ikulu, ungeshangaa hata leo idadi ya wale waliokuja nao isingekuwa hii, na kila mmoja angebadilisha ratiba zake. Lakini kwa sababu wamesahau ya kwamba Mungu ni mkubwa kuliko Ikulu, na sisi tunamtafuta Mungu ili kuyaweka mambo yote duniani yakae vizuri zaidi. Profesa Janabi, nimeongea haya kwa sababu sio na hasira, hapana, lakini najaribu kuvaa viatu vya kina mama na kuona sikukuu inakuja, wao sikukuu yao ni nini? Sio mabia kujaa mezani. Wao sikukuu yao ni watoto wao kupata matibabu. Yale mateso ya kulia na kukohoa, kutokula, mpaka mtoto analia, mama naye analia, unakuta daktari anajikuta analia. Kwa sababu gani? Maumivu wanayopata hawa si maumivu ya kawaida ambayo wengi wetu leo tumepata nafasi ya kutembelea na tumeweza kuona. Na mimi msukumo wangu ni mmoja tu, najua nimewekwa Dar es Salaam kwa makusudi ya Mungu. Ningeweza kuteuliwa kuwa mkuu wa mkoa nikapelekwa kokote kule, lakini Rais Magufuli alisikia sauti ya Mungu ya mimi kupangwa Dar es Salaam ili hawa watoto zaidi ya 500 nao waweze kupata operation ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa siko hapa kwa ajili ya kwangu binafsi, niko hapa kwa ajili ya Mungu na kumwakilisha rais wetu mpendwa Magufuli aliyeongozwa na Mungu wapi amweke nani kwa jambo gani. Ningelikuwa labda niko mkoa mwingine nisingepata maumivu na uzito huu unaopata leo kutokana na kazi kubwa inayofanywa hapa Muhimbili. Na mimi shauku yangu siku nikienda huko mbinguni tamkumbusha Mungu pia kwamba kumbuka uliponipo kazi, pamoja na mapungufu yangu kama binadamu, lakini kuna mahala na mimi nijitahidi kwa ajili ya watoto wako. Malizie kwa kuwaomba wakina mama, mtakaporejea nyumbani pelekeni salamu za upendo za Watanzania hawa wanaoendelea kujitolea kwa ajili yenu. Mtakaporejea nyumbani, kawaleeni watoto katika maadili mema na mwakumbusha kwamba wako Wasamaria wema walisimama siku moja kupigania uhai wa maisha yenu, nawe wawe na jawabu la kujibu siku moja watakapopata nafasi ya kuwa watu wazima. Mtakaporejea nyumbani, msisahau kuwakumbusha ya kwamba serikali ya Dr. Magufuli imeendelea kuwekeza na kuboresha mazingira bora ya afya, kulinda amani, kudumisha mshikamano. Na ndio maana leo hatujaulizana kabila, hatujaulizana chama cha siasa, hatujaulizana dini, bali tumeunganikana kama Watanzania Tenda wema kwenu, nawe basi wakakue katika maadili ya hekima na ufahamu, ili siku moja nawe wakafanyike kuwa baraka kwa ndugu zetu watakao kuwepo kwa nyakati hizo, ambao nao watakuwa watu wazima. Lakini zaidi, mtakaporejea nyumbani, msisahau kutangaza upendo, uaminifu, huruma na utu wa madaktari wetu, manesi na wauguzi wanaoendelea kuwahudumia usiku na mchana. Kwa maana nyinyi mtakuwa mabalozi wema na wao kuwatia moyo. Daktari fahari yake na faraja yake kumuona mtu aliyeingia na maumivu analia, anatoka akiwa na tabasamu na afya njema. Mpeni moyo daktari huyu, mpeni moyo nesi huyu, wapeni moyo watu wote wanaojitolea, ili siku moja watu wawepo wengi zaidi wanaopata msaada na hatimaye tatizo hili kuliondoa.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.